Kusema kuna mambo ya ubikra na nini, naweza kusema tu ni hasira tu za Paula na nini kwamba oh, si umenitoa ubikra na nini na kumind na nini. Lakini tunaposema ubikra, tukija kusema ubikra au nini, ni kwamba ni katika wale watu ambao kwamba wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja nini. Ungesema bana, oh, nitoa ubikra hapo kweli, lakini kwa mtu ambaye amekutana naye tu ukubwani na nini, afu unakuja kusema amekutoa ubikra, hiyo Paula tuweke sawa hapo, si ndio? Na hata kama akakutoa ubikra, haina haja ya kumchukia.
Umeona kile ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Paula pamoja na RAYVANY kutupiana maneno ambayo wengi wanakwambia kwamba ile kama kuna paniki fulani upande fulani, na kile ambacho kimezungumzwa na RAYVANY baada ya kusema ya kwamba aligundua Paula anatembea na kaka yake wa karibu ambaye anamheshimu kimziki na amemsaidia kwenye muziki. Imekuwa ina trendi sana hii. Bwana, wewe unadhani kuna nini hapa?
Alichoongea RAYVANY ni sahihi na ni kweli. Unajua RAYVANY mpaka anakuja kuachana Paula ni baada ya kuona maovu ya Paula. Paula unajua ni kiufupi, yani Paula yani si niseme ni mtu gani, lakini Paula kwa wakati wa nyuma kidogo, miezi ya nyuma iliyopita, Paula ni mtu ambaye hajui kukataa. Ushasikia? Paula anacheza yani anapoona anaenda vizuri ndo hapo hapo anacheza napo, si ndio? Kwa hiyo yale aliongea RAYVANY na nini mpaka akaja kusema moni mwake sijui katembea na mabraza wake na nini. Ile ni true. Ushasikia? Kwa sababu kwa mtu ambaye amemzungumzia kama brother yake kama ni Diamond. Diamond mtoto kama Paula akienda akijirengesha hawezi kuacha hata siku moja. Ushasikia? Ndio maana RAYVANY alikuja kugundua maovu ya Paula, ndio maana mpaka sasa hivi unaona Paula na nini na RAYVANY wameachana. RAYVANY hana hamu na Paula na Paula hana hamu na nini na RAYVANY, kwa sababu wanajuana mabaya yao waliofanyana nyuma. Na ndio maana hivyo. Yeah.
Unadhani hii imetokea kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho wengi wanakuambia hakukupaswa kwenda mitandaoni, ilipaswa kuwa siri ya wawili hao, kwa sababu wao ndio walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa inakuwaje wanaibishana mitandaoni? Unadhani hii imekuja kwa nini?
Yaani pale alianza kukosea ni Paula. Paula kuna maneno ambayo aliongea ambayo hastahili kumwambia ni mtu ambaye umefanya nini? Umetembea naye na kujiona kwamba wewe ndo yani msafi wa kila kitu, kwa sababu wewe ndo mwanamke, ionekane kwamba yani wewe ndo umemwacha RAYVANY na nini. Ina maana ndo maana RAYVANY akafanya nini? Akaingia kwenye yani akapaniki, ikabidi afanye ni ajibu yeye baada ya yule Faima, kwa sababu yeye ndo alikuwa na Paula. Kwa hiyo ilikuwa ina haja tena Faima na Paula tena watupiane, ndio maana akaingilia yeye RAYVANY, kwa sababu yeye ndo anaelewa AZ ya Paula.
Kwa hiyo unavyoiona situation nzima, unadhani ya kwamba hii nani inaenda kumwathiri zaidi kati ya wawili hao?
Inaenda kumwathiri Paula. Hakuna asiyojua kama Paula yani ni mtu ambaye kwamba michezo yake hiyo sana tangu kitambo. Kwa hiyo RAYVANY na nilio Paula ndo itamuathiri sana. Kwa sababu Paula pale alipo yuko na Marioo. Marioo mwenyewe akiona vile lazima iwe cheche. Mimi najua tangu jana mpaka leo kinanuka tu Paula na Marioo.
Kwa hiyo unasema kwamba Marioo anaweza akamwacha Paula.
Yaani suni anamwacha, na walikuwa hamna mapenzi pale. Pale ilikuwa ni kupromotiana. Tusema Paula yeye alikuwa anataka, anataka kwamba ajifurahishe moyo wake, yani watu watulie, watu wamwamini kwamba kweli kuna penzi jingine na yeye alikuwa sio malaya na nini. Lakini pale kwa Marioo hamna kitu, pale hamna penzi. Pale yani suni tu itakuja kuisha lile penzi. Siku za karibuni.
RAYVANY anakuambia kwamba mbona upo kwenye mahusiano yako umetulia na heshima isiyo yako, mbona unakuja kuniingilia mimi? Unadhani ya kwamba kutokana na hicho ambacho RAYVANY amekiongea Marioo, na ni wasanii ambao wanashirikiana RAYVANY na Marioo, tumeona collab wanafanya, unadhani inaweza kaathiri hata kwenye kazi zao za muziki kati ya RAYVANY na Marioo?
Yaani kiufupi pale kwanza urafiki hamna. Na mimi hata sitaki urafiki uendelee kwa sababu pale yani tayari hata mimi mwenyewe yani kwamba rafiki yangu ambaye alikuwa rafiki yangu na nini, afu nikaja hata kama ni demu wangu nishachana naye afu kana nikamfuata, mimi na wewe tena sio marafiki, baada ya kuona kwamba tayari unaweza ukafanya tena kitu kingine chochote yani kama tukaendeleza nini urafiki. Kwa hiyo Marioo na RAYVANY pale hamna urafiki. Yani pale ni ubaya ubaya tu, endelee hivyo hivyo tu, yani madude yatoke hivi, yani madude yatoke washindishane huko kwa YouTube, lakini kwamba hamna urafiki RAYVANY na Marioo tena pale. Urafiki ndio umeisha.
Unadhani kama ambavyo ipo, unaona uhusiano wa Marioo na Paula umeanza juzi tu ama ulikuwepo chini chini tokea kipindi wakati Paula yuko na RAYVANY? Kwa kile situation ambayo unaiona wewe kama mtu mzima,
Mimi kama mtu mzima mahusiano yameanza juzi kati tu hapa Marioo na Paula. Ila mapenzi ya RAYVANY na Paula ni tangu miaka hiyo yani.
Toka yuko na Faima.
Yuko shule, yuko na Faima. RAYVANY yuko na Faima lakini yupo na nani? Yupo na Paula. Hicho ni kitu ambacho hakipingiki. Na ni ukweli kabisa ambao yani usiopingika, kwa sababu yani tuliona kwamba RAYVANY anavyojituma kwa nani? Kwa Paula na nini. Lakini yote tisa, mimi nje kusema tu kwamba Paula kafanya makosa sana.
Sababu huwezi kumwacha mtu afu uende kwa rafiki yake ili muumize yule pale. Hicho ni kitu ambacho kafanya makosa sana. Alafu ukizingatia RAYVANNY kamzingatia sana masuala ya skuli na nini na nini, maushauri. Yaani mambo ni kibao, maushauri kampa, mapesa kampa, yani akili za kwenda kusoma shule. Shule yenyewe alikuwa hataki kwenda kusoma yule Paula. Babake na nani mamake alikuwa ana hela kwenda kumsomesha. Lakini kutokana na ile situation nini sijui Paula kalala na Harmonize, sijui Paula ni wa RAYVANNY sasa hivi na nini. RAYVANNY kwa sababu ile pesa anayo na RAYVANNY alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa Paula, ndio maana RAYVANNY akasema na mimi naweza nikatia pesa, wewe ndio ukasoma, ukirudi mambo yataendelea. Ushasikia? Kwa hiyo RAYVANNY alijituma sana kwa Paula, ila Paula ni kitu ambacho kwamba japokuwa anaongea sasa hivi lakini anakosea sana kwa maneno ambayo anampa nani? RAYVANNY. Hakustahili kuongea vile.
Wengi walikuwa wanadhania kwamba mtu ambaye aliwahi kutoka na Paula kama ilivyoelezwa, kama alivyosema RAYVANNY, Harmonize, lakini imekuja masuala ya kwamba Diamond ndio alitembea na Paula. Nadhani hii kwa nini imekuwa ndivyo sivyo? Wengi walidhania Harmonize alikula kuku na mayai yake, lakini leo imekuja kuibuka ya kwamba Diamond ndio alimzunguka RAYVANNY.
Hiyo kusema kwamba Harmonize amepita pale kwa Irene, kwa nani, kwa Paula. No, yani mimi nakataa kabisa. Kwa kweli ile ilikuwa ni mambo tu ya ushamba tu Harmonize, kwa sababu Harmonize tena unajua tena ushamba wake ndio ulimfanya yani ajionyeshe kwa ni mwanaume ambaye kwamba anapenda wanawake lakini hajui kufanya nini, kujicontrol. Ushasikia? Kwa sababu Harmonize kabisa inaonekana kabisa kwamba alikuwa kwenye kuforce kumtongoza nani? Paula. Alafu kama wewe ni mwanaume ambaye unajielewa na nini, huwezi kuwa unamtongoza mwanamke alafu pale pale unampigia video call unaanza kumuonesha suma uchi uchi yako na nini. Ile ni kitu ambacho alijaribia sana, ushasikia? Lakini yale yote ambayo yalifanyika mpaka watu wakawa wanasema oh, RAYVANNY katembea na Paula ni kwa sababu nani Harmonize katembea na Paula ni kwa sababu Harmonize mwenyewe ndo alijaibisha na kutaka kujionesha kwa watu kwamba yule kutaka kujionesha kwa Paula kwamba anampenda na nini, ndio maana akajipiga ile ma video call na nini. Lakini Harmonize ile ni ushamba tu ambao alofanya, ila Harmonize pia hajapita kwa nani? Kwa Paula kabisa, yani kwa sababu wakati Harmonize anamfatafata Paula, wakati huo Paula yuko na RAYVANNY, ushasikia? Na Harmonize akawa anajua tetesi. Ushasikia, akaona nianzie wapi hapa, ndio maana akarudi nyuma kwanza, akaenda kwa mama yake, akajifanya msifia sifia mama yake na nini, akajua kabisa nikimvuta mama yake hapa akija karibu, huyu pia na mimi atakuja karibu, atakuwa karibu, alafu mimi kwenye upande wangu wa industry ya muziki utapanda na nini, hao watanipromo na nini, alafu sasa na mimi ndo nitawazunguka hapa hapa, kwamba hata kama nikimzunguka Kajala nikaenda kwa mtoto wake, kwamba hata kama ikija kujulikana baadaye mimi tayari nitakuwa nishapiga kiki zangu na nini, ndo akili zake za Harmonize zilizokuwa hivyo. Lakini Mungu akaja akasaidia kwamba yule mtoto pia anajielewa sometime, ushasikia, ikabidi aweke vitu mezani na kuonyesha jamii kwamba anachofanyiwa na babake mdogo sio sahihi, na ndio ilikuwa hivyo.
Bwana Paula naye kafungua vitu vingi ndugu yangu. Kafichua vitu ambavyo sivyo. Anakwambia kwamba RAYVANNY, yani kafichua kwamba RAYVANNY ndio mtu wa kwanza kupita kwa Paula, yani yeye ndio kamtoa usichana Paula. Kumbuka kwamba mimi nina hasira na wewe kweli kweli kwa sababu wewe ndio umenitoa usichana, kwamba kumbe RAYVANNY ndio kafungua tunda lile. Ndio maana bidada na hasira.
Cha kwanza nataka nimwambie hapa Paula, nimwambie kitu. Paula, mwanaume ambaye ametoa bikra ya mwanamke huyo, au mwanaume ambaye ametoa bikra ya mwanamke au bikra yako, yani huyo huwezi kuwa na hasira naye hata siku moja, bali una stress naye bado unamkumbuka. Wewe ungenyoosha tu pale. Huwezi kuwa na stress naye tuna mind na nini, unamchukia nini? Na wakati mwenyewe ulitaka, ulilizia, aitoe yeye na nini kwa mikono yote, kwa moyo wote. Kwa hiyo yani hapo bado yani huwezi, yani sema unampenda, sio sema unamchukia, sema unampenda na bado unampenda aliyokutoa ubikra. Lakini kuna upande mwingine hapo kuna ubikra, mimi nakubali na kataa. Ushasikia? Kwa sababu kuja kusema kuna mambo ya ubikra na nini, inaweza kusema tu ni hasira tu za Paula na nini kwamba oh, si umenitoa ubikra na nini na kumind na nini. Lakini tunaposema ubikra, tukija kusema ubikra au nini, ni kwamba ni katika wale watu ambao kwamba wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja nini. Ungesema bana oh, nitoa ubikra hapo kweli, lakini kwa mtu ambaye amekutana naye tu ukubwani na nini, afu unakuja kusema amekutoa ubikra, hiyo Paula tuweke sawa hapo, si ndio? Na hata kama kakutoa ubikra, haina haja ya kumchukia, bali naamini 100% bado unamkumbuka mpaka sasa hivi RAYVANNY, kama kweli kakutoa ubikra.
Kwa hiyo Paula utakosema hajatolewa bikra na RAYVANNY kama ambavyo anasema.
Ndio maana nakubali na kataa. Ushasikia? Nakubali kwa yani kwa the way tu, kwa jinsi tu alivyotulia kwa nani? Kwa RAYVANNY tangu kitambo, ushasikia, kaficha mambo kibao na kumfichia RAYVANNY kwa wakati yuko shule na nini, ushasikia? Hapo nakubali, ushasikia? Ila nakataa kwa sababu RAYVANNY wewe hukukuwa naye.
Ushasikia? Wewe umekuwa na watu wengine, RAYVANY mmekutana naye ukubwani. Kwa hiyo hapo kuna lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo kamsingizia.
Anaweza kama amemsingishia pia, amemsingizia kwamba sio kweli.
Diamond kicheche rafiki yangu, mara juzi na Zari tena. Diamond anaharibu mahusiano ya watu. Kila mwanamke ataka apite yeye, hadi Zari kama hindi hivyo. Baada ya kule kisi la live live kule na mrembo kutoka nchini Ghana.
Unajua lile kisi la live lilifosiwa na yule dem kutoka Ghana. Ushasikia? Na ile ni reality show. Ushasikia? Kuna mambo fulani natakiwa mfanye, sio mjifiche fiche. Nini sasa hivi sio kama zamani. Reality show, reality show kweli. Ushasikia? Mtu anakuja anakupiga, anakuchum na nini. Na Zari ile pale amechukia baada ya kuona yale makisikisi kumchum nini. Unajua Zari bado ukweli usemwa ni Zari bado haja move on kwa nani? Kwa Diamond. Yaani bado anamkubali Diamond. Kwa hiyo yale makisikisi na nini afu kucheki na ule dem pia anampa stress Zari hata wanapokaa nini, ni mtu ambaye anampa stress sana. Kwa hiyo lazima Zari ya panic na kuchukia kwa wale ambao waliofanya Diamond, kwa kuwa anajua tu muda wote saa yote kinaweza ikafanya ikavurugika, afu ile pale ni baby baba yake, yani kwamba ni mpenzi wake ambao umezaa naye watoto. Kwa hiyo anaona kuna kitu kitakuja kumharibia baadaye. Kwa hiyo ndo maana akapaniki na nini. Ila hamna ubaya wote kwa sababu ile ni movie tu na nini, hiyo imepita na haina ubaya wote.
Bwana mwanangu, shukrani.
Yeah, haina noma man. Nakubali.
Bali nimeelewa.